Basi mambo mengine msiyapuuzie. Mimi ni Apostle Jean de Baptist Paluku Moloveria ambaye anaongoza Radio APGCITV USA FM Lancaster, Pennsylvania hapa Marekani. Basi nataka kwa swala la good luck, kwa kweli tusilipuuzie. Mara hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Sema good luck alikuwa sahihi, anasema sijui aliyepana gari iko sahihi. Sijui wengine wanahukumu good luck sio mzuri, wengine wanasema angepana hivi, angefanya hivi. Lakini acha nikuje na maoni ya mzee ambao mnamjua sana, ni mzee, naweza sema mzee mziki. Yeah, na hatuwezi tukamuita mwanamuziki, ni mzee mziki. Yaani ni wale ambao walianza mziki wa injili toka zamani. Huu mzee tumemsikia muda mrefu sana na nyimbo zake tukiwa watoto tukazicheza. Sasa huyu mzee anaitwa Munishi. Nataka kwa swala la good luck, nataka msikilize maoni ya mzee Munishi, maana ana jambo la ufunuo ambalo nasema kama mtu anaweza kovisi mtu kuchoma gari, huyu mtu anaweza kovisi watu wengi kuweza kuunguza makanisa. Huyu mtu anaweza kovisi watu kwenda kujiteketeza wenyewe. Huyu mtu tayari, huyu anajiita nabii, mhubiri, injilisti, iko tapeli, yani mhubiri mbaya sana wa machonganishi. Anakosa shahiri Bibiliani, anatafuta topic za mabaya watumishi wengine kwa kuwadhalilisha na kupotosha imani iliyo sawa. Kwa hiyo mtumishi kama na huyu, ndugu mpendwa, msione mtu kwamba anaamka asubuhi akajitafutia view, anaenda kusema kwamba unaona mimi nilimwambia huyo, akajitapa kwa ubaya aliyofanya kwa kumkovisi mtu kuchoma gari. Unaona, hii ni madhara makubwa, kwa sababu kama mtu amekuambia neno na linafanya jambo mbaya ambao watu wanasema hapa neno la Mungu liko sawa na liko sahihi, halijawahi kukosolewa. Maandiko yanasema neno la Mungu halina makosa. Kwa hiyo kama umetenda kulingana na neno la Mungu, watu wasiseme hapa sawa, hapa hapana sawa. Ndugu mpendwa, kuna vitendo vingine ambao vinaweza kukuinua zaidi na kuna vitendo vingine vinaweza kukudhalilisha zaidi. Kwa hiyo kile kenye unatenda leo na kesho ukiendelea kutenda zaidi, kuna jambo ambalo linaweza zikakudhalilisha sana na zinakushusha kabisa. Kwa hiyo kama vile Munishi anaita waaskofu wa Tanzania, ningesema askofu wa dunia nzima. Muangalie watu kama na hao, muwashike na kuwapiga. Nashukuru minister wa justice pale Kongo. Kibaya zaidi anaua pasipo kusamehe. Lakini jambo ambalo anasema pale pia kwamba mtumishi mwingine akaashimama kwenye mtandao kumtukana mtumishi mwenzake ataenda mahakamani. Hili jambo nalifurahia sana, maana kuna huwa mtu anafanya vitu vibaya, lakini kuna mambo mazuri anatenda pale. Good luck mwimbaji mzuri sana, lakini kuna mtu anamchanganyisha kichwa, sio Roho Mtakatifu. Kuna vishawishi vya mtu fulani na watu fulani, na kuna watu wengine wanapigia mkono bila kuangalia undani. Tusikilize Nabii Munishi. Yeah, mimi namuita nabii kwa sababu anaongea mambo ambayo yanaweza katokea. Sikiliza.
Nimerudi hapa live kulizungumzia swala hili kwa sababu ni swala very urgent, linatakiwa lishughulikiwe very urgent kwa sababu ni muhimu sana. Tukichelewa tutajilaumu. Mimi ni mzee kwa miaka 40 kwenye huduma hii, ninajua wakati hatari inapoanza kujitokeza kwenye masuala ya kidini, ni vizuri nikatoa tahadhari kama mzee, wenye kunisikia wanisikie. Sasa nasema hivi, maaskofu Tanzania, fuatilieni swala hili kwa makini sana. Serikali Tanzania, fuatilieni swala hili kwa makini sana. Mkichelewa yatatokea mambo kama yale yaliyotokea Shakahola. Nazungumzia kuhusu swala la mtu kuchukua gari aliyopewa kama zawadi na kwenda kuichoma moto. Msilione hili ni swala la kawaida, ni swala la kiwendawazimu wa kiroho. Yaani huyu mtu mpaka kufanya kitendo hicho cha kununua petroli na kuimwagia gari petroli, na akatoka ndani ya gari akaimwagia tena ndani ya gari akamwaga hiyo petroli ndani na kuiwasha moto, tayari huyu ni fanatic wa kiroho. Mtu huyu anaweza achome familia yake, mke na watoto na nyumba yake yote achome. Kwa hiyo msingoje ya Shakahola mkasahau kuyashughulikia haya. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kijana husika Goodluck ninamfahamu, tumewahi kufanya matamasha pamoja. Kwa hiyo nafahamu akili yake, ni mtu mtulivu, hajawahi kuwa radical kiasi cha kuchoma gari. Kwa hiyo ukiona amefanya hivyo, kuna kilichomuongoza kufanya hivyo. Aidha kuwe kuna nabii au wanaofanya unabii wao kwa staili ya uganga wa kienyeji, walio brainwash wakamtoa ufahamu na wakamwambia gari aliyo nayo ndiyo inayozima nyota yake. Kwa hiyo ili arudishe nyota yake, aende aichome hiyo gari moto. Sasa unaona Tanzania kama tayari tuna nabii anayeweza kumtoa mtu ufahamu na kumwambia nyota yake imezimwa na gari anayoiendesha. Kwa hiyo anatakiwa achukue hiyo gari aende aichome moto, na huyo mtu bila kupima yale anayoambiwa na maandiko matakatifu, neno la Mungu, anachukua hiyo gari anaenda pamoja na huyo nabii, maana ninamsikia kwenye ile video akimtaja huyo nabii kwa jina kwamba ndiye mtumishi wa Mungu aliye hai aliyempa ushauri huo mbovu wa kwenda kuchoma hiyo gari moto, na kweli anaichoma hiyo gari moto. Sasa Tanzania, tumshukuru Mungu kwamba hili jambo limetokea na ikawa ni gari tu imechomwa moto, hakuna maisha yaliyopotea.
Sio mtu.
Sasa msipomfuatilia huyo nabii ambaye ameweza kumconvince huyu mtu mpaka akachoma gari yake aliyopewa zawadi, huyu nabii anaweza kuleta madhara makubwa sana Tanzania, na mtakuja kusema Munishi alisema, lakini hatukumsikia. Watumishi wa Mungu hatutakiwi tuwahubirie watu kwa lengo la kuwatoa ufahamu ili wawe wanatusikiliza sisi bila kulinganisha yale tunayowaambia na neno la Mungu. Mitume na manabii waliohubiri Injili na Yesu Kristo, na baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka siku ya tatu, alituagiza twende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sio kwamba aaminie na kubatizwa atakuwa slave wa kusikiliza yale anayoambiwa na watumishi wa Mungu. Ataokoka, atazaliwa mara ya pili, atapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Na sio hapo tu, atapokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayemwezesha huyo mtu mwenyewe kufanya maamuzi yake mwenyewe kulingana na alivyolielewa neno la Mungu na kulilinganisha na hali yake, na akafanya maamuzi yake. Lakini leo hii hatuna watu wanaofanya maamuzi yao. Tuna watu wanaomsikiliza mhubiri, kile anachosema wanakifuata bila kufikiri. Huu ni uganga wa kienyeji kanisani. Na huu uganga wa kienyeji kanisani ukifika level fulani, watu wataanza kupoteza maisha. Watu wataanza kuchoma magari kama ulivyoona huyu anachoma gari. Hiyo ni ishara moja mbaya sana. Kwa hiyo mimi sio mfanyikazi wa serikali, mimi ni mhubiri, na sio kazi yangu kuagiza serikali ifanye nini, lakini naagiza hivi, huyu kijana afuatiliwe, aulizwe, amechoma hiyo gari kwa sababu ya mawazo yake au ameambiwa? Mkiambiwa aliambiwa, mfuatilieni huyo aliyemwambia, na huyo mliyemwambia, huyo aliyemwambia mumuulize alitumia vigezo gani
Munishi, kwanza nikutoe hofu. Aliyeambiwa si mtu mwingine, aliyemwambia si mtu mwingine isipokuwa Pascal ambaye anajiita mhubiri kwa kutukana wahubiri wengine. Mimi hajawahi nitukana, lakini ni vitendo vya kutukana watumishi wengi sana, na yeye ndo anakuwa na thermometer, yani temperature ya kupima huu ni Mkristo wala sio Mkristo. Ni yeye mwenyewe kwa kinywa chake kasema kwamba ni mimi nilimwambia Good Luck achome gari. Ye mwenyewe kasema, si kwamba mwende mkaulize, mwende mara moja kwa Pascal kama njo kama kiasi kama kayasi kama vitu gani, muende mkamuulize, mkamuite, mumwambie. Na anajigamba akasema kwamba mimi mkuje kuniuliza, ni mimi nimemshawishi aweze kuchoma gari. Mwangalie clip zake ziko nyingi sana, sina haja ya kuwatilia hapa.
kumwambia huyu kijana akachome gari. Utakuta alitumia utapeli wa kujifanya yeye ndiyo nabii mkuu wa sasa hivi ambaye anatakiwa amtabirie huyo kijana amrudishie nyota yake, na ili nyota yake irudi, huyu mganga wa kienyeji kanisani itabidi amdanganye huyo kijana, ilibidi amdanganye huyo kijana, amwambie nyota yako imezuiliwa na ile zawadi ya gari uliopewa.
Mganga wa kienyeji, la hasha.
Kwa hiyo ili nyota yako irudi, nenda kachome gari moto. Sasa mimi hofu yangu sio gari iliyoungua. Hofu yangu ni huyu nabii wa uongo huyu anayewatoa watu ufahamu huyu, next atawaambia nini waumini wake? Kama ameweza kumwambia muumini wake kachome gari na gari ikachomwa, kesho msishangae huyu mtu akawaambia waumini wake wafanye mambo ya ajabu sana, na tukashtuka wote Tanzania na dunia nzima. Nasema hivyo kwa sababu najua radicalism ya kidini inavyoingia watu. Hii ni radicalism mbaya sana. Mtu kuchukua gari na kununua petroli na kwenda kuichoma, huyo mtu hapa hayuko sawa. Amekuwa brainwashed. Ngoja nitoe miwani msiseme najificha macho yangu. Amekuwa brainwashed.
Na hakuna brainwashed mbaya kama brainwashed ya kidini.
Boom, baby. Everything things equal love.
Versace, bright crystal. File your taxes 100% free in the app if you didn't use us last year. Just file with TurboTax Do It Yourself by February 18th. All tax forms and tax situations. Make the switch to TurboTax Do It Yourself and file free by February 18th. Download now.
Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have it. Ooh, ooh, tell me, ooh, ooh, tell me. All of my wishes came true. Shop like a billionaire. Shop like a billionaire. Ooh, ooh, tell me, ooh, ooh, tell me.
Download the Temu app and shop like a billionaire.
Watumishi wa Mungu, kwa umri wangu wa uzee, kwa miaka 40 niliyohubiri, hubirini Injili, na Injili ni Yesu. Waelekezeni watu wamwamini Yesu, watubu dhambi zao, wasamehewe, majina yao yafutwe kwenye kitabu cha hukumu, yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Ya kale yapite, tazama yawe mapya. Na hawa tuliowahubiria wapewe uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, wawe na maamuzi yao, sio sisi tuwaamulie maamuzi kulingana na tunavyoona, kulingana na tunavyotaka kujiongezea umaarufu, kulingana na tunavyotaka kumuharibia mhubiri mwingine aliyempa huyu zawadi kijana, aliyempa huyu kijana zawadi ya gari. Sasa sisi kama wahubiri tunaweza kuwa tunataka kumuundo yule na kumwambia hii gari uliopewa ni pepo, imekuchukulia nyota yako, kwa hiyo nenda kaichome. Sasa kijana akienda kuchoma gari, na tumeiona kwenye mitandao ya kijamii, hii ni wake up call kwa Tanzania. Tusingoje ya Shakahola, tuimalizie hii haraka. Na sijui maaskofu wako wapi wa Tanzania. Maaskofu wa Tanzania wamelinyamazia hili. Maaskofu wa Tanzania wanaona ni kawaida kabisa mtu kuchukua gari kwenda msituni kuichoma moto. Sasa niwaulize tu swali la kijinga, hii gari imekosea nini? Hii gari ingekuwa binadamu ingekuwa inalia, unanichoma, si nilikubeba ndugu yangu? Unanichoma, si ulipewa zawadi nikakubeba, umeningurumisha nikakupeleka unakotaka, leo hii unanichoma kwa nini? Na huyo anayeichoma atawaambia nimekuwa radicalized na mhubiri amesema nikuchome. Sasa najaribu kuimagine gari ikiuliza maswali hayo kwamba unanichoma kwa nini? Mimi naona mbele zaidi, mbali zaidi, kwa sababu ya uzee niliokaa kwenye huduma miaka 40. Naona mbali zaidi, naona huyu mtu akivuruga akili, na siku manabii hao watakapomwambia kwamba mke wako na watoto ndio tatizo lako, ndio inayofanya nyota yako iharibike, namuona huyo mtu anaweza kwenda dukani ama petrol station anunue petroli afanye kile alichofanyia gari, lakini sasa hivi akifanye kwa wanadamu. Kwa hiyo kuepusha hayo, Hebu tuchukue hatua za haraka kwa kila anayeweza kuchukua hatua, tuchukue hatua za haraka kuzima hayo. Kama kuna mganga wa kienyeji anayefanyia uganga wa kienyeji kanisani aliyesababisha hayo, achukuliwe hatua za kisheria. Narudia tena, achukuliwe hatua za kisheria. Maaskofu, kama umoja wetu kama maaskofu hauwezi kushughulika na mambo kama haya, basi tunalipeleka kanisa mahali pabaya sana. Mungu atusaidie wote. Nilikuwa nimeenda kulala, hata nilikuwa nimesha ingia kitandani kabisa kulala, lakini nikasikia hili jambo likinigusa kabisa, nikaona nije nilizungumzie. Ni la muhimu sana. Wale wote wanaofanya radicalism wanawatoa watu ufahamu, wengine wanawanyima watu hata wasiombe, wanaombewa na huyo mtu tu. Wengine wanawanyima watu hata wasisome neno la Mungu. Kwa hiyo kauli ya mwisho inatoka kwa nabii, na kile anachokisema nabii kinakuwa ndicho kila kitu. Lakini ukweli ni kwamba hatujihubiri wenyewe, tunamhubiri Yesu Kristo, na tunawahubiri watu wamwamini Yesu Kristo, watubu dhambi zao. Na hawa watu wakimwamini Yesu Kristo, wakitubu dhambi zao, wakisamehewa, wapewe uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Sisi wote, mimi na wao na watumishi na maaskofu, hatujawazidi. Tunakuwa ni viungo katika mwili wa Kristo, na wote tunaitwa jina moja, wanafunzi wa Yesu. Yesu alisema, enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Wanafunzi wanajifunza kila siku, wanasoma neno la Mungu. Lakini sasa hivi hawa waganga wa kienyeji makanisani ambao nimekuwa nikipiga kelele juu yao sana, wanasema wao ndio kila kitu, na lengo lao ni kuwatoa watu ufahamu, ili watu wasiombe, watu wasireason, wasikilize wanachoambiwa na watii. Ndio maana wengi wamewafilisi watu, kwa sababu ukiwa mshirika wa hao manabii ambao ni waganga wa kienyeji kanisani, wanafika mahali wanakuambia Mungu amewaambia uuze kila kitu na pesa zote uwaletee. Nasikitika kusema kwamba kina mama ndio wengi wanakamatwaga sana na hawa watu. Mzee anakuja kushtuka, shamba iliuzwa, gari iliuzwa, pesa amepelekewa nabii. Wengi wananyamaza. Mimi kwa miaka 40 nimekaa kwenye huduma, nimeona watu wakifilisika, na nikisema mnasema Munishi wewe muongo, Munishi wewe ni umekaa kwenye huduma miaka mingi hujatajirika, ndio unawaonea wivu wale waliotajirika. Wametajirika kwa wizi, wametajirika kwa kufilisi watu, wametajirika kwa kujifanya wao ndiyo kauli ya mwisho kwenye maisha ya muumini. Wakristo mliomwamini Yesu, mtu mwenye kauli ya mwisho kwenye imani yako ni Mungu na Yesu pekee.
Mimi kazi yangu ni kukuelekeza kwa Yesu umwamini. Kazi yangu ni kukuruhusu usome neno la Mungu ulielewe, na kazi yangu ni kukuruhusu uniulize maswali kama nimekuambia jambo ambalo halilingani na neno la Mungu. Utawezaje kuniuliza maswali? Ni kutokana na ukweli wa neno la Mungu unaoujua. Utaujuaje ukweli? Kwa kusoma neno la Mungu. Ni Wakristo wangapi wanasoma neno la Mungu? Wote mnasomewa neno la Mungu. Ni Wakristo wangapi wanaomba? Biblia inasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Wakristo wangapi wanaomba? Wengi mnapenda kuombewa.
Hola, MyBambú está de regreso lleno de sorpresas y nuevos productos diseñados para todas las personas que no tienen acceso a servicios financieros.
Como lo pediste, ya puedes añadir tu tarjeta MyBambú a Zelle y realizar transferencias de dinero dentro de los Estados Unidos de manera rápida y segura.
¿Tienes seres queridos en Cuba? Pues con MyBambú ya puedes enviar alimentos, farmacia, electrodomésticos y mucho más. Y lo mejor, que todo llegará a domicilio.
Facilitamos tu movilidad. Encuentra en el app cajeros seleccionados para retirar y depositar efectivo.
¿Qué esperas? Ingresa en tu cuenta y cuéntale a todos tus amigos para que descarguen la app. Somos MyBambú. ¡Tu cuenta sin fronteras! Descárgala en la Google Play o en la Apple Store.
I've seen comments like, it would be so much easier if there was an app and I could just stream it to my TV.
The mobile app is the whole point of having this. It's supposed to be on the go. You're supposed to be able to download the videos to your phone.
The app paid for itself, essentially.
I thought these people that have been with me really deserve an upgraded experience.
Now with Uscreen, I'm wanting to use the app more because of how good it looks and how easy it flows. Notifications happening on all the time because women are providing feedback, asking questions, engaging on the community. It's exciting every time I get to open up my app.
When we launched Edits Plus with our Uscreen, right away, it exceeded my expectations.
Matokeo yake mtu anawa brainwash. Ukiona mtu anachoma gari, hey. Hiyo tayari ishaingia kwenye akili, yani ufahamu hana tena huyo. Maana kama gari ulipewa zawadi, hujanunua na umeitumia kwa miaka hiyo yote, na leo hii mtu anakuambia hiyo gari ndio iliyochukua nyota yako. Ufahamu wako, akili yako haikuambii hii gari kwa sababu nilipewa zawadi, sikutoa shilingi ya kununua. Kama kweli gari hii ni mbaya, nimrudishie mwenyewe. Akili yako haikukuambia hivyo, ila umefuata yale mhubiri aliyokuambia. Na mtakuja kuona hii story itakavyobadilika. Huyo mhubiri atakapokamatwa, mtakuja kujua haya ninayosema ni kweli. Mimi simfahamu hata jina, lakini najua kuna mhubiri amemharibu huyu kijana mawazo. Atakapokamatwa utaona kwamba lengo lake lilikuwa ni kumfanya huyu kijana achome hilo gari, ili itakapoonekana kwenye mitandao ya kijamii yule aliyetoa gari aonekane ni nabii wa uongo, na huyu aliyemwambia huyu achome gari aonekane ni nabii wa ukweli. Kwa hiyo ni waganga wa kienyeji kanisani wawili wanashindana nguvu. Binafsi nimeliangalia hili swala kwenye ango ya kiroho zaidi, Kwa hiyo nataka niliangalie hapo hapo kwenye ango ya kiroho zaidi. Lakini pia nimeliangalia hili swala kwa ango ya kulinda maisha ya waumini ambao wametolewa ufahamu na wako kwenye makanisa ya waganga wa kienyeji ambao wakati wowote wanaweza kuwaambia chochote na wakafanya bila kuuliza maswali. Wakristo mnaonisikiliza wa madhehebu yote, hata kama dhehebu lako haliamini katika miujiza, tafadhali usiogope kumuuliza mhubiri yeyote maswali. Usiogope kumuuliza mhubiri yoyote maswali, tena maswali magumu. Mhubiri akikwambia kauze shamba ulete pesa ili ukangoje Mungu akubariki, muulize swali. Mwambie wewe mhubiri ndio uko karibu zaidi na Mungu, badala mimi niuze shamba nikuletee pesa, kwa nini wewe mhubiri usiitishe hizo pesa kwa Mungu direct akuletee shamba langu lipone? Uliza maswali hayo. Akikwambia usimnyoshee kidole mtumishi wa Mungu, mwambie hata wewe ni mpakwa mafuta. Kama ulimwamini Yesu ukatubu dhambi zako ukasamehewa, hata kama hauna title ya uaskofu, wewe ni mpakwa mafuta. Una haki ya kumuuliza mhubiri yoyote swali lolote, anapaswa kukujibu. Akikataa, mwambie hata Yesu alikuwa anaulizwa maswali. Mwambie hata Yesu kuna wakati watu hawakumuelewa wakamuita pepo Beelzebul, na Yesu hakukasirika, hakuwalaani. Yesu hakujitetea akisema yeye ni mpako wa mafuta asinyoshewe kidole. Alijibu maswali yote. Kwa hiyo mtu akikwambia kachome gari uliopewa zawadi, muulize maswali. Mwambie wewe mtumishi unayeniambia nikachome hii gari niliyopewa zawadi, na aliyenipa ni mtumishi kama wewe, wewe unanipa gari gani? Wewe unanipa helikopta au unataka nichome gari alafu uniambie nyota yangu imerudi na baadaye nibaki bila gari na wewe hujanipa gari yoyote? Mungu awabariki sana. Kilichonileta hapa ni kusema hilo tukio la kuchoma gari ni dalili za Shakahola Tanzania. Msishangae kuona watu wakichoma vitu vingine kama hamtalifuatilia kwa makini. Huyu kijana aliyechoma gari namfahamu kupitia Msama Promotion. Nimejaribu kuwasiliana na Msama anieleze kama ana namba ya huyo kijana niweze kuwasiliana naye, sijampata, lakini nataka kuwasiliana naye. Huyo nabii wa uongo ama niite mganga wa kienyeji kanisani aliyembrainwash mpaka akachoma gari yake, simfahamu kwa jina, sijui anafanyia kazi wapi. Huyo ndo naomba achunguzwe sana kabla hajawafanya waumini wake wachome nyumba zao, wachome wake na watoto zao, na baadaye tuje tunalia kwamba matatizo ya kidini yametokea Tanzania. Mungu awabariki. Tuombe kwa ajili ya nchi yetu, tuombe kwa ajili ya hizi imani potovu zitoke Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndio uliyemtoa Yesu afe pale msalabani ili kile kiambaza kilichotutenga na wewe kiondoke. Baada ya Yesu kufa pale msalabani, sasa tunaweza kukuomba kwa jina la Yesu ukajibu maombi yetu. Kila aliyemwamini Yesu anaweza kupokea baraka zake kutoka kwako. Asante Bwana, kwa sababu Yesu alipigwa pale msalabani akafanyika laana kwa ajili yetu, ili sisi tukimwamini zile laana zote ziwe zimeisha pale msalabani. Asante Bwana, kwa sababu ulimtoa Yesu afe pale msalabani kwa ajili ya magonjwa yetu, ili kwa kupigwa kwake tukimwamini, tukimuomba, tunapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kabla ya Yesu kuja, zamani ilikuwa ni manabii ambayo ilikuwa tunakuja kwako kupitia kwa hao manabii. Sasa hivi hatuji kwako kwa kupitia kwa manabii au mitume, tunakuja kwako kwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ya wahubiri wa sasa hivi umewaambia wamuinue Yesu Kristo, na kila atakayemwamini Yesu Kristo dhambi zake zitasamehewa, magonjwa yake yatapona. Kwa kupigwa kwa Yesu kila mtu atapokea uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka mikononi mwako. Ulisema Bwana, yote tutakayefunga duniani yatafungwa mpaka mbinguni.
Kwa jina la Yesu.
Natumia ufunguo huo ulionipa kufunga nguvu za waganga wa kienyeji kanisani katika jina la Yesu zikashindwe.
Tunaiangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa sababu umelionyesha hili la huyu kijana kuchoma gari, na ni gari tu iliyoumia, hakuna maisha ya binadamu yameumia. Tunakushukuru kwa sababu tumeliona hilo, ili shetani pale anapoelekea kuangamiza maisha ya familia, kuangamiza maisha ya watu, asipate nafasi hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Apatishwe haya katika jina la Yesu Kristo. Shetani apatishwe haya kwa jina la Yesu.
Tunajua ya kwamba Bwana ameshindwa na tumefunga nguvu hizo zake katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana maana unatenda. Yesu Kristo
Tunafungua ufahamu wa vijana kama hawa waliotolewa ufahamu na kuambiwa wakachome gari yao.
wa good luck kwa jina la Yesu.
Tunawarudishia ufahamu wao tena katika jina la Yesu Kristo.
Tunawarudishia ufahamu kwa jina la Yesu ambao ulipotea.
Mtu awaye yote asiwahubirie injili ya uongo.
Shika mtumishi wako Bwana good luck, mchunge Bwana majeshi, mtawale katika jina la Yesu.
Mtu awaye yote asiwatoe ufahamu wao, wabaki na ufahamu wao katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Nafunga nguvu za shetani zina
Basi ulikuwa naisikiliza Radio PGCITV USA FM na unamfuata ndugu yetu ama mzee wetu Munishi, na ametoa wazo nzuri na wazo la baraka, na naamini ya kwamba umebarikiwa siku ya leo. Basi uniita Apostle Jean the Baptist Paluku Moloveria na mko wangu Janete Masika, unafuata Radio PGCITV USA FM, Lancaster, Pennsylvania. Amen.